One among the biggest story ni kuhusiana na issue ambayo sasa hivi inamwandama Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Maana kama design fulani hivi wote wameonekana kwamba sasa hivi bana wameingia mjengoni, yani wameingia studio. Kila mmoja anatutengenezea kile kitu ambacho anaona kimekaa mkawe, kimekaa uhalisia. Of course watu wengi sana walikuwa wanazungumza, wanadai ya kwamba unajua bana, kulingana na hichi kitu ambacho sasa hivi kina happen kwamba walikuwa wamecool Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndiye amekulu zaidi kwa sababu Harmonize pia aliweza kutoa video ambayo alifanya pamoja na Ibra, lakini pia sio kazi yake peke yake, na watu wengi wanataka kusikia kitu kipi ambacho kitakuja, basi tuanze kukimbiza. Na ukizingatia zaidi ya kwamba ulikuwa ni mwezi mtukufu ambao sasa unakaribia kuisha, bado kama siku mbili kama sio siku moja, basi waweze kumaliza kila kitu. Hivyo basi itamruhusu kila msanii kufanya kile ambacho alikuwa anatamani kukifanya zaidi, na atakuwa huru zaidi. Hivyo imeonekana Diamond Platnumz ameingia studio na Harmonize pia vile vile naye ameonekana kuingia studio. Wote wameingia, kila mmoja akitaka kutengeneza kitu kizuri, kuweza kupika mpiko wa kitu kipya kabisa ambacho kitaendelea kushikilia chati katika mitandao ya kijamii, na mafans pia waone kabisa kwamba kwenye industry ya music watu wamejipanga, watu wanataka kufanya biashara, watu wanataka kufanya vitu vizuri. Of course burudani ni kitu ambacho watu wamekimiss kutoka kwa Diamond Platnumz, pia kutoka kwa Harmonize, ingawa tayari kuna trending iliyokuwepo na watu bado wanazidi kuifuatilia, wanazidi kufuatilia video hiyo ya Ibra pamoja na Harmonize, lakini tunataka kitu kipya kutoka kwa Harmonize pekee kama ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz ameweza kutupostia picha akituonyesha kabisa ya kwamba yuko studio, anajifua, anafanya vitu vya kitofauti, anarekodi ile song ambalo itakuwa ni moja kati ya song ambayo itakuwa ni zawadi ya baada ya Ramadhani, tunaweza tukazungumza hivyo, na ni moja kati ya kitu ambacho alituahidi, akasema kabisa kwamba anasubiri mfungo upite, ukishapita basi atafanya vitu vingine vya kitofauti na ataweza kutoa song ambayo itakuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo imekaa na kusubiriwa kwa muda mrefu sana, maana alituahidi kipindi yuko lockdown, alituahidi nyimbo lakini bado hakutoa. Hivyo basi sasa hivi tena ameweza kuonekana kabisa yuko studio na yupo na S2Kizzy pia pembeni yake. Ni moja kati ya picha ambazo ameweza kutushare na sisi, akionyesha kabisa kwamba anatengeneza vitu vizuri na anaendelea kutuandalia vitu ambavyo vimekaa mkao. Harmonize naye pia akaonekana the same day, akaonekana pia naye ameweza kutupostia kwamba yuko studio naye anazidi kutengeneza vitu. Watu wengi sana wanatamani kujua hivi ilo ngoma ambalo Diamond Platnumz anatuandalia litakuwa ni ngoma gani, na hiyo ngoma ambayo Harmonize anatuandalia itakuwa ni ngoma gani? Tunafahamu kabisa kwamba wote waliweza kuwasaini wasanii mpya. Tunamzungumzia Ibra kutoka Konde Music Worldwide pamoja na Diamond Platnumz ambaye aliweza kumsaini Zuchu ambaye ni moja kati ya wasanii wao wadogo ambao wanazidi kukimbiza sasa hivi na wanasumbua sana kule YouTube. Ukiingia bana trending utakuta ni Ibra Zuchu. Yani kiukweli wanasumbua kinoma sasa hivi kwenye mitandao mingi sana ya kijamii, na watu wakiendelea kuwadis, kuwachambua na pia vile vile kuendelea kuwamwagia sifa zao ambazo kiukweli wanastahili kumwagiwa sifa kama hizo hapo, kwamba wanaweza, wanafanya vizuri. Of course kweli ni upcoming music artist ambao wanakuja kiukweli kwa kasi zaidi, ukiachilia mbali pushback ambazo wanazipata kutoka kwa hao ambao wamewabeba kwenye lebo ambazo wao wako, nikizungumzia upande wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tunakumbuka kabisa ya kwamba kulikuwa kuna moja kati ya kauli ambayo Diamond Platnumz aliongea, lakini hakuongea direct, alikuwa kama ameandika tu wakati ameweza kumuishi happy birthday, tunamzungumzia Sallam SK. Hivyo basi akaweza kuandika moja kati ya caption ambao watu wengi sana walirudi sasa na kuichambua na kusema ya kwamba Diamond Platnumz of course agenda direct, lakini hichi kitendo cha kusema kwamba wapo wanaotuiga, hii ikaonekana kabisa ya kwamba hii kauli bana kama design fulani hivi ameitupia kule kwa Konde Music Worldwide, maana naye pia ndiye aliweza kufanya kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekifanya, akafata akafanya, yani kumsaini msanii. Alianza Diamond Platnumz kumsaini Zuchu, then Konde Music Worldwide ambaye ni Konde Boy naye pia na lebo yake nzima wakaweza kufata kuweza kumsaini msanii ambaye ni Ibra. Watu wakaanza kudisa sana, kuzungumza na kudai ya kwamba unajua hichi kitu bana akijakaa vile ambavyo inatakiwa kukaa, kama design fulani hivi wanazidi kuzinguana, lakini sasa tusubiri, maybe umpiko ambao sasa hivi unapikwa studio na Diamond Platnumz, na anavyozidi kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa IG, anazidi kutuonyesha kabisa ya kwamba yuko studio anafanya mabadiliko, anafanya vitu vya kitofauti. Moja kati ya vitu ambavyo vitatuaminishia kwamba kweli ameamua, ana udhubutu, ameamua kufanya kitu cha kitofauti ni hichi ambacho yeye sasa hivi ameamua kutuonyeshea kwamba ana uwezo, anaweza akafanya vingine vingi ambavyo watu wengi sana hawakutarajia. Watu wanajiuliza Diamond Platnumz atazungumza nini kwenye hilo lisong lake.
Lipya. Je, atafanya hit song ambayo ni hit song ambayo haizungumzi chochote kuhusiana na yoyote, ama atafanya hit song azungumze mengi ambayo yamehappen kwa kipindi hichi? As we know, ni wasanii wengi sana wanavutiwa kueleza historia ambayo wameipitia kwa hiki kipindi kifupi sana ambacho kimewafanya wao wasifanye lolote ambalo limewaingizia pesa kama ilivyo kawaida. Walikuwa wamezoea kufanya tour na vitu vingine vingi, kuruka mambele nini na kufanya vitu vingi kuhusiana na mziki, lakini imekuwa kama design fulani hivi hawakufanikiwa. Basi watu wanahisi maybe Diamond Platnumz kwenye song lake anaweza akaeka michano kule, anaweza pia akaingiza moja kati ya mashairi ambayo yanaweza akawa yanadadavua upande wa pili, kwa sababu drama nyingi zimehappen, mambo mengi sana yamehappen kati yake yeye pamoja na Harmonize, kama hivyo yeye kuweza kumsaini msanii na Harmonize pia naye na lebo yake wakaweza kufanya vivyo hivyo. Lakini pia vile vile Harmonize naye atatoa nyimbo gani, atazungumza nini? Tumemiss ladha yake akiwa peke yake, maana song ambalo lina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni song ambalo amelifanya na Ibra, so hiyo sio ladha yake. Tumemiss ladha ya peke yake, yani atutolee mziki mwingine kama alivyofanya Uno na miziki mingine pia, nyimbo zingine ambazo amefanya peke yake. So watu wanasubiri waone hivi hizi nyimbo ambazo zimeonekana sasa hivi watu wanatengeneza, wanafanya hit song, wako studio, wanapika vitu, wanaweka kila kitu ili vinoge. Je, watatoa nyimbo gani? Itakuwa ni moja kati ya song ambayo itasumbua, ambayo Diamond Platnumz anaifanya ama Harmonize, ni hipi ita hit? Maana imeonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anataka aachie kitu baada ya mfungo, na yeye pia Harmonize vivyo hivyo, imeonekana kabisa kwamba yuko studio anapika vitu na anataka aachie kitu baada ya mfungo. Je, ni kweli kabisa hichi ambacho kinazungumzwa kwamba tusubiri, maana itakuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zitasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukae mkao wa kula, kwa sababu hawa ni moja kati ya wasanii ambao wanachuana, ni moja kati ya wasanii ambao kila mmoja anaumizwa akili na mwenzie. Yani Diamond Platnumz anataka afanye vizuri na Harmonize asiweze kumfikia, na Harmonize pia naye vile vile anataka afanye vizuri, ingawa halishasema hataki kushindanishwa na Diamond Platnumz, lakini anataka afanye vizuri zaidi ya Diamond Platnumz ili naye aendelee kuonekana kabisa ya kwamba anaweza kufanya, na ni moja kati ya vitu vyake vya kitofauti vingi sana huwa anatamani kufanya. Na kuna stories zingine nyingi huwa zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila go ahead ambayo anaipiga Diamond Platnumz basi Harmonize anaiiga, anakopi, lakini imekuwa ni tofauti, imekuwa ni tofauti sana, maana Diamond Platnumz kabla hajaweza kuposti hizo picha yuko studio, Harmonize naye pia vile vile ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho naye pia alikifanya. Kwa hiyo kama design fulani hivi, mbona kama wanaigiana karibia kila kitu. Pia katika mavazi nayo imekuwa ni moja kati ya kitu kingine ambacho kinaleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Yani Harmonize ametupia vazi la rangi fulani hivi ambayo pia Diamond Platnumz naye ameweza kutupia, na pia vile vile hizo picha zikawa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza vipi, kwa nini nimekaa mkao huu hapa? Hivyo tu nikueleze tu ya kwamba kiukweli watu wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanadis, wanadai ya kwamba unajua hichi kitu kimekaa mkao, but we want to know, tunataka tujue ni kwa nini Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wameamua kuingia studio wote. Of course ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu, na kila mmoja akitamani basi kuona utofauti kwa Diamond Platnumz pamoja na kwa Harmonize, yani kwamba hichi kitu ambacho kimewafanya wao waingie studio kwa pamoja, yani kutengeneza kitu kipya, ngoma kali ambayo itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa inatikisa, yani kwa upande wa Diamond Platnumz na kwa Harmonize, na kila mmoja anatamani kusikia ni mambo gani ambayo yatazungumzwa ndani ya ngoma ambayo Diamond Platnumz anaikeshea sasa hivi studio, na mwingine pia anatamani kujua je, ni mambo gani ambayo yatazungumzwa ndani ya kitu kikali ambacho anakitengeneza pia Harmonize. Tunamzungumzia Konde Boy, yani ni vuta ni kuvute. Sasa hivi bana, hii hali inaelekea yani kwamba watu walikuwa wamemiss kufanya vitu vya kitofauti, hivyo basi baada ya Ramadhani tusubiri kuona mengi zaidi, na hii hali ambayo sasa hivi inaenda ku happen, of course watu sasa hivi wanaanza kuwa huru kwa namna moja ama nyingine, na still watu wanatamani kuona vitu vya kitofauti. Je, hizi ngoma zitakuwa zimebeba maudhui gani ndani yake? Yani ni nani ambaye ataamua kuzungumza kuhusiana na maisha ambayo wamepitia kwa muda mfupi huu, na ni nani ambaye ataamua kudondosha dongo kwa mwenzie? Kazi inakuja kwetu sie kuweza kuendelea kufuatilia na kujua ni siku gani ambayo Diamond Platnumz ataweza kuachia hiyo ngoma ambayo imemfanya yeye aendelee kukesha studio, na ni kitu gani ambacho Harmonize atakiachia ndani ya ngoma ambayo imemfanya pia naye aendelee kukesha studio kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja akitamani kufanya vitu vya kitofauti. As We know, nilishakwambia kuna mvutano kati ya Konde Music Worldwide na Wasafi Classic Baby, yani wote wanataka wawe ni wamiliki, yani wote wachukue kombe, lakini kombe ni lazima tu siku zote litaelekea kwa mmoja, aliwezi kudondoka kwa wawili ati wagawane, no, lazima achukue mmoja. So kazi ni kwako wewe kuendelea kufuatilia channel yetu ya YouTube, usubscribe, turn on notification na uendelee kutouch na sisi cause east to west we all the best. Mimi ni entertainer wako Aniana, comment yako ni ya muhimu sana kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea. Wewe mwenyewe unaweza ukafunguka ukazungumza, je, yeah, hit song hipi itakuwa ni kali kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Na pia wewe unawashauri watu elini waachie baada ya Ramadhani ama wasubiri tarehe 1 Juni, kwa sababu matukio mengi yatakuwa yanafanyika tarehe 1 Juni, kwa sababu ni moja kati ya siku ambayo watu wameweka attention nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kazi ni kwako kuangusha comment yako, na pia unaweza ukalike na kushare pia na wana ambao unataka wasikie story kama hii hapa kali kuhusiana na Diamond Platnumz kuingia the same day studio pamoja na Harmonize, na wote wakionyesha shauku ya kutuandalia vitu vitamu ili sisi mafans ambao tunakubali mziki mzuri tuweze kushabikia kwa namna moja ama nyingine. Bye bye.